Na waziri wa fedha John Mbadi amepinga madai ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye ameishtumu serikali na kuonya kuwa Kenya iko kwenye hatari ya kushindwa kulipa madeni yake na kudhoofika kiuchumi iwapo serikali itaendelea na mwenendo wa sasa wa matumizi ya kiholela na ukopaji usio na mpango. Akimjibu Nyoro, Waziri Mbadi amesema kwamba uchumi wa nchi uko imara na kuwa Kenya iko mbioni kuwa huru na deni lolote ifikapo mwaka 2032. Zainab Ismail anaripoti.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliyeng'olewa kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti na matumizi mnamo Machi mwaka huu amezidisha ukosoaji wake kwa utawala wa Rais William Ruto, mshauri wake wa zamani, akionya kwamba madeni yanayokumba Kenya ni bomu litakalolipuka wakati wowote.
If there is one threat that we face as a country today, it is debt. And I don't think we are taking the seriousness of this matter the way it should. And I also don't think those who are responsible are communicating enough about the problem we have about debt. When you are in a hole, there are many ways you can get out of that hole. You can get a ladder. You can get somebody to pull you from it. There are many ways. One of the ways you cannot get out of the hole is to continue digging that hole.
Mr. Speaker, to thank you.
Ni matamshi ambayo yamemkera Waziri wa Fedha John Mbadi ambaye alikuwa amefika mbele ya bunge la kitaifa kujibu maswali kuhusu kucheleweshwa kwa ugavi wa pesa za NGCDF kwa maeneo bunge.
It's about liquidity. Loans were taken at a particular point of time. Most of them are maturing between now and 2032. That is why we have the pressure. After 2032, you go and look at our books and they're public. From 2034 to 2048, we don't have any loan to pay.
You cannot go and take a loan from Shylock. You pay a bank, and then you go home, and people should celebrate you for taking a loan with an interest of 20% to pay the one you had that you are paying 12%.
There is no time we will default in our loan repayment. This country is strong economically. It is the strongest economy in the region. So let nobody scare people that Kenya is going to default.
Haya yakijiri, Waziri Mbadi vilevile amesema anatia bidii kuhakikisha kuwa wabunge watapokea mgao wa shilingi bilioni 7 katika hazina ya NGCDF ambao umeleta utata mkali haswa kutoka kwa wabunge ambao wamelalamikia kucheleweshwa kwa kutolewa kwa fedha hizo.
When you went to the Treasury as an expert with Mbadinomics, we expected you, by the time you are giving commitment to this house, you are sure about the things you are saying.
I want to persuade members to allow me, not for next week, because next week I know the kind of commitments we have, but the following week, latest by 29, that we make another disbursement of 7 billion.
Zainab Ismail, NTV.